Jambo rahisi kunyamazisha au kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Watu wa taifa moja wakigawika wakaanza kupigana wao kwa wao, ni kazi ngumu sana kuimaliza vita hiyo au kuipoza vita hiyo. Lakini kuzuia mgawanyiko, mpasuko wa watu wa taifa moja usitokee ni kazi rahisi sana. Itakuwa kazi ngumu sana kuzuia watu walioumia mioyo, watu wenye huzuni, watu waliokuwa na chuki na serikali yao, kuwazuia wasipambane, wasiendelee kupigana ni kazi ngumu sana. Ikifika stage mtu akasema ni heri damu yangu imwagike, ni heri nife. Nimesikia binti moja anazungumza, anasema hapa, yani hata mkija kuniteka ni sawa tu, kwa sababu nimevurugwa, nina madeni, yani mkija kuniteka itakuwa mmenipunguzia kazi, nitakuwa tena mtakuwa nimewashukuru sana kwa sababu nitakuwa nimeondokana na matatizo. Mtu huyu akiamua kuingia kupambana, ni kazi ngumu sana kumzuia, kwa sababu ashaweka rehani uhai wake, kwamba ameweka uhai badala ya hiyo kitu ambayo anaipigania, kwamba nikiuawa nitamshukuru Mungu, nitakuwa nimefurahi, lakini nikiwa mzima nikiendelea kuishi nitaendelea kuishi kwa mateso. Ni heri nifanyaje? Ni heri niuawe. Ni kazi rahisi sana kuzuia mpasuko katika ndugu. Sisi wa Tanzania tusigawike. Itakuwa ni kazi ngumu sana, narudia neno hili, ni kazi ngumu sana kuzuia, kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe, ndugu kwa ndugu. Atahitajika mtu kutoka nje ambaye sio ndugu aweze kuimaliza vita hiyo. Taifa la Tanzania tukigawika, tukaanza kupigana sisi kwa sisi, wananchi kwa kuichukia serikali kwa sababu ya ubabe, uonevu na kuto kufuata sheria na kutumia sheria kimabavu wanakufanya serikali. Watanzania wakiamua kuingia sasa kwamba nikimwona mwenyekiti, nikimwona balozi yoyote amevaa shati la kijani ni CCM, mimi nitapambana naye, yani ni heri nife. Ukishatokea mgawanyiko huo kwa nchi kama Tanzania, vita hiyo ikaanza, watu kupigana, hakutahitaji serikali imalize vita hivyo. Watahitajika mataifa mengine, sijui ni Umoja wa Afrika au Umoja wa East Africa, sijui ni UN ije imalize vita hii. Lakini nawaambia watu waliotimamu kwamba umoja huu, sijui Umoja wa Afrika, sijui Umoja wa SADC, sijui UN, ni viumoja fulani ambavyo vya kihuni sana. Vya kihuni sana. Kwa nini nasema vya kihuni? UN ipo, lakini Kongo vita bado vinaendelea. Sudani bado wanapigana. Na nchi mbalimbali vita bado viko, lakini UN iko. Ina manufaa gani? Ina manufaa gani kwa Afrika? Haitakuwa na uwezo wa kuzuia vita vya wenyewe kwa wenyewe Tanzania. Badala yake watakuja wachukue dhahabu zenu, wachukue Tanzanite zenu, wachukue almasi yenu, wachukue madini yenu, wawachukue wanyama wenu, wachukue kila kitu kilichopo kwenu kilicho cha thamani, waende nacho wakati ninyi mnapigana. Waswahili wanasema vita vya panzi furaha ni kwa kunguru. Panzi wao huwaga na kuwa ni ndugu. Mnapokuwa mnapigana nyi wenyewe kwa wenyewe, kunguru wale wazungu wanakuja wanachukua mali zenu. Hawatakuja wawanyamazishe, wazuie vita hivyo. Badala yake kutatokea na watu wa kuwafadhili upande mmojawapo, kwa sababu serikali na jeshi, na jeshi sio la serikali, ni jeshi la wananchi. Kwa sababu ya ubabe, jeshi litatumikia serikali, halitapigana upande wa wananchi. Watatokea watu watawafadhili wananchi, watawatrain wananchi. Na hivi nimewafundisha wengi wamepita jeshi kwa mujibu wa sheria kutoka form 6. Kuna jeshi la akiba mgambo wako wengi, licha kwamba alikula viapo, nakwambia wana mafunzo ya kijeshi. Viko vituo vingi vya makampuni mengi ya ulinzi. Wana mafunzo fulani ya kutumia silaha wale. Sasa wale wakaungana wakapeana hivyo vimaarifa.
Vya kupigana na kufyatua bunduki. Itakuwa vita mbaya sana. Jeshi litaua wananchi wake. Sasa mkimaliza wananchi wote, sijui mtakuwa jeshi la nini? Sijui mtakuwa jeshi la wananchi, wananchi mmewaua. Mimi nawashauri, fanyeni vitu nyie serikali, nyie watu wa CCM, chama tawala, serikali mnaitaka serikali sijui ya CCM, sijui serikali ya Samia, sijui serikali ya rais. Mimi nawashauri fanyeni vitu muhakikishe watu hawaumii. Watu wamechoka, Watanzania wameumia, wameumia. Wameumia. Wameumia, wana machungu moyoni. Nina uchungu moyoni kuona mtu watu, yani mtu anavolia kwa sababu ndugu yake amepotea. Mimi nasema kesho kwangu na moyoni mwangu mimi yani havikubali kabisa kuona mtu ameumia, havikubali. Havikubali kuona mtu ametekwa, amepotezwa. Huwa nafikiria ningekuwa ni mimi ndio kakangu yule ninayempenda amepotezwa hivi. Amna, amna. Amna, amna. Watu wanaumia, watu wanaumia. Kodi ziko juu, umeme gharama. Tunasikia tu makelele tu kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere linakaribia kumalizika, halimaliziki. Watu nazidi kuumia. Hizo hela mnapeleka wapi? Mnapeleka wapi? Mimi nawashauri fanyeni vitu ambavyo vitahakikisha hao Watanzania wanakuwa na amani na furaha. Mtu akiwa na amani na furaha hawezi kuanza kukasirika. Atakasirikia nini wakati ana amani na furaha? Lakini akishahuzunika, akachukia, akachoka, akafika mwisho, akifika stage kusema ni bora nife. Na ubabe ambao mnakuwa mnaendelea nao nini? Mmesikia hotuba ya rais anavyozungumza kibabe. Hey, yani ni ubabe na anatumia dola kupambana na wananchi. Sasa unamuongoza nani? Kama utatumia majeshi kupambana na wananchi wako, wewe ni kiongozi wa nani? Wewe ni kiongozi wa nani? Kama unatumia jeshi kuwapiga watu unaowaongoza, wewe ni kiongozi wa nani? Kama utatumia jeshi kuwanyanyasa na kuwaumiza watu unaowaongoza, wewe ni kiongozi wa nani? Unamuongoza nani? Wakitumia hizo silaha za moto wakawafyatulia risasi hao wananchi wakafa wote, utamuongoza nani? Utaenda kukopa mikopo, ujenge mabarabara, ujenge mahospitali, ununue na dawa za kumtibia nani? Kama wananchi wenyewe unawaua, kama wananchi wenyewe unawapoteza, kwa ajili ya nani? Barabara apite nani? Mpite wenyewe. Kama ili mpite wenyewe, tuseme basi tugawane nchi. Serikali iwe na nchi yao, wananchi tuwe na nchi yetu. Tuigawe katikati hapo. Tuigawe katikati, huko juu kuliko na mlima Kilimanjaro kuwe kwa serikali. Huko chini ambako kuna maisha magumu, hakuna vivutio vya utalii, ndio kuwe kwa wananchi. Tuendelee kupambana na hali zetu huko. Tushazoea ugumu. Lakini hatutaki tufike huko. Sisi ni wamoja. Sisi ni wamoja. Itafika wakati ambapo sasa wananchi watachoka kuongozwa. Mtasema tuende kwenye maendeleo kuchimba barabara, anasema barabara ya nani sasa? Chimbeni wenyewe, watu watakataa kuongozwa. Mtasema toeni kodi, toeni mchango fulani, kuna jambo moja mbili, watu watatoa. Kwenye biashara huko watakataa kulipa kodi. Mtakuja mwakamate kwa nguvu, watawapiga. Hapo ndipo matatizo yatapoanzia. Lipeni kodi, hawatalipa. Tozo mbalimbali hawatatumia, hawatakubali. Mtawatega kwenye simu huko, watatumia njia zingine. Matatizo na ugumu kizidi, akili huwa zinakuwa. Mtakuja kwa nguvu na majeshi, watatoa mapanga, watasema sasa liwalo na liwe. Watachukua mapanga kwamba watanipiga risasi pote ya pote, bora nife kuliko ugumu huu. Hapo ndipo matatizo yatapoanzia. Mimi nawashauri yazuieni hayo. Tunapaswa kuwa timamu, tunapaswa kuwa na akili. Kuvizuia vita, kuvimaliza vita ni kazi ngumu. Lakini kuvizuia visianze, kuzuia visianze ni kazi rahisi sana. Nayo ni kuhakikisha watu hawaumii, watu hawateseki, kuhakikisha watu wanakuwa na furaha katika na mioyo yao. Huu ni ushauri wa bure. Naamini kuongea maneno kama haya, kama tulipofika sasa, kujinyonga sio kazi ngumu. Yaani mtu akitaka kujinyonga basi Azungumze mabaya yanayoendelea kwenye nchi. Basi hapo ndo watamnyonga tu kirahisi, watakuja wamteke wampoteze. Lakini mkiwapoteza wote mnaanza kupotezana wenyewe. Sasa mtakuwa ushazoea kupoteza, mtaanza mpotezane wenyewe kwa wenyewe. Lakini watu wakishachoka, machungu akifika mwisho, akishasema liwalo na liwe, basi itakuwa ni shida kubwa sana. Yaani kilio na kusaga meno kitaanzia hapo. Nyie mna fedha, mnaweza mkakimbilia nchi za nje, mmeshawekeza huko, matatizo mtatuachia sisi huku. Sasa na sidhani kama Mungu anaweza akatusaidia ikiwa tunayafahamu haya na hatuwezi kuyarekebisha kwa akili zetu. Mungu hawezi kuingilia kati kwenye mambo kama haya kwa sababu sio ya kwake, ni yetu sisi, kwa sababu tunajua yatupasayo kutenda. Uwe na wakati mwema.